Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kubadilishana ardhi katika mazungumzo na Urusi ambayo imemwachia huru mfungwa mmoja wa Kimarekani, hatua ambayo rais wa Marekani Donald Trump ameelezea kama habari njema kuelekea kumaliza vita. Hayo yanajiri wakati ambapo Ukraine imesema upelekaji wa silaha na miradi ya pamoja itakuwa miongoni mwa ajenda katika mkutano wa washirika. Mengi zaidi kuhusu mzozo kati ya Ukraine na Urusi anaarifu Grace Kabogo.
Katika mahojiano na gazeti la The Guardian yaliyochapishwa jana Jumanne, Zelensky amesema Ukraine iko tayari kwa mazungumzo muhimu na ya kina kabla ya mkutano wa usalama wa Munich utakaofanyika siku ya Ijumaa, ambapo atakutana na makamu wa rais wa Marekani JD Vance ambaye anapinga vikali msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine. Awali Zelensky alikataa kukubali kutoa eneo lake la ardhi baada ya Urusi kuivamia Ukraine Februari mwaka 2022. Kulingana na Zelensky, yuko tayari kubadilishana jimbo la Urusi la Kursk ambalo Ukraine ililikamata katika shambulizi la kushtukiza mwaka uliopita. Rais huyo wa Ukraine amekiri kuwa nchi yake haitoweza kufurahia hakikisho la usalama la washirika wake wa Ulaya. Amesema hakikisho la usalama bila Marekani siyo hakikisho halisi la usalama. Hata hivyo, makamu mwenyekiti wa baraza la usalama lenye nguvu la Urusi, Dmitry Medvedev, leo amepuuzilia mbali pendekezo la Ukraine la kubadilishana ardhi na Urusi, akisema kuwa ni upuuzi. Medvedev, ambaye alikuwa rais wa Urusi kuanzia mwaka 2008 hadi 2012, amesema nchi yake imeonyesha kuwa inaweza kupata amani kupitia nguvu, ikiwemo kupitia mashambulizi ya droni na makombora yaliyoikumba Kiev siku ya Jumatano. Urusi inadhibiti chini ya asilimia 20 ya Ukraine au zaidi ya kilomita 112,000 za mraba, huku Ukraine ikidhibiti takriban kilomita 450 za mraba za Kursk, eneo la magharibi mwa Urusi. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov amesema upelekaji wa silaha na miradi ya pamoja na washirika wake wa Ulaya zitakuwa ajenda kwenye mkutano wa kundi la ulinzi la Ukraine mjini Brussels siku ya Jumatano. Mkutano huo utaongozwa na John Healey, waziri wa ulinzi wa Uingereza. Kundi hilo linaloiunga mkono Ukraine lina takriban mataifa 50 ambalo lilianzishwa baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na wakati mwingine hujulikana kama kundi la Ramstein, ambayo ni kambi ya jeshi la anga la Marekani iliyoko nchini Ujerumani. Waziri mpya wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth, ambaye pia atahudhuria mkutano huo, alisema jana kuwa atawashinikiza washirika wa Ulaya kuongeza matumizi zaidi katika ulinzi. Ama kwa upande mwingine, Rais Zelensky amesema shambulizi baya la droni na kombora la Urusi katika mji wa Kiev mapema leo asubuhi linaonyesha kuwa ikulu ya Urusi, Kremlin, haina nia ya kutafuta amani nchini Ukraine. Zelensky amesema katika shambulizi hilo mtu mmoja ameuawa na wengine wapatao wanne wamejeruhiwa, akiwemo mtoto mdogo. Kwa mujibu wa Zelensky, Rais Vladimir Putin hajajiandaa kwa amani na anaendelea kuwaua raia wa Ukraine na kuharibu miji. Amebainisha kuwa ni hatua kali pekee na shinikizo dhidi ya Urusi ndiyo vinaweza kumaliza ugaidi huo.